Time we had a revolution in this country.
Polisi mjini Busia wamepata bastola moja bandia katika eneo la ATC mjini humo inayoaminika kutumiwa na wahalifu kuhangaisha wananchi na kutekeleza visa vya kihalifu. Kulingana na kamanda wa polisi wa kaunti ya Busia Ahmed Maalim Abdile, maafisa wa usalama walifahamishwa kuhusu bastola hiyo bandia ambayo ilikuwa imefichwa kwenye nyasi kando tu na kituo cha mafunzo ya kilimo cha ATC. Kamanda huyo wa polisi aliwaonya wahalifu mjini humo na maeneo mengine ya kaunti kuwa watakabiliwa vilivyo iwapo wataendelea kuhangaisha wananchi.
This morning around 9:30, we got a report from members of the public, the community policing group, that there is an abandoned pistol somewhere within Busia town. Our officers rushed to the scene and found a toy pistol. As you see, it is here with me. And this toy pistol can be used to commit a crime because it just resembles the real pistols. At night or even at daytime, can be used to commit a crime. Anybody who is not familiar with the firearms can give out anything in his pocket once pointed with these things.
Serikali ya kaunti ya Kirinyaga imeanza shughuli ya kuondoa maji kwenye